Ni siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninaomba kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Hali gani? Ninatumai kwamba uliweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi kubarikiwa pamoja na mtumishi wake ambaye ni Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani Iveti Pastorate. Ninaamini kwamba asubuhi ya leo halitakuwa ni la kawaida tu, bali utaweza na kuyaona tu maajabu ya Mwenyezi Mungu na baraka zake. Karibu sana, tuzidi na kubarikiwa pamoja na kufundishwa pamoja.
Naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ujambo? Nami pia si jambo. Naomba tukaweze kuomba kwa ajili ya wazo la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kibali chako cha uhai ambacho umetukirimia kuwa nacho. Wengi walitamania kuwepo siku ya leo, lakini kwa ajili ya nguvu zako hawakuweza kuona siku ya leo. Lakini sisi tu salio la hao wote, pokea sifa na utukufu ukiwemo kitini chako cha enzi. Twaziungama dhambi zetu zote, makosa na hatia kwako, ukatusafi kwa damu ya Yesu Kristo, ili maombi na dua zetu yakawe kwako kama manukato, ukatutendee tukushukuru, maana wewe ni Mungu. Mchana mzima uwe pamoja nasi, na katika wazo uwe pamoja nasi, likatutie nguvu katika maisha haya ya kila siku. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Maandiko matakatifu ya Mungu tutayasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kifungu hicho cha kwanza, mstari wa 25 hadi mstari huo wa 27. Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 25 hadi mstari wa 27, na nitasoma kwa utukufu wa Bwana. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mitume Paulo alitaka kuonyesha watu vile ambavyo Mungu yuaita watu kwa kazi yake na kuchaguliwa kwa ajili ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuchaguliwa kwa watu ama kuchaguliwa kwa mtu kwa ajili ya task ambayo Mungu amekuweka kwa ajili yake, ama kuna jukumu ambalo wafaa ulifanye, kwa sababu kila mtu alichaguliwa kwa ajili ya jambo fulani na Mungu, na si wote walichaguliwa. Maana Biblia inatufafanulia vizuri kabisa. Alisema ya kwamba ili aweze kuonyesha hiyo picha ya vile ambavyo yuwatumia vitu ambavyo ni dhaifu ili kuweza kuaibisha vilivyo na nguvu. Alisema ya kwamba Mungu, upumbavu wa Mungu ndio udhaifu wa wanadamu, ama huo upumbavu wa mwanadamu ndio udhaifu, hekima ya mwanadamu ndio udhaifu wa Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu ana nguvu zaidi, na akiwa na nguvu zaidi, ili aweze kukuonyesha ya kwamba hata ukiwa mdhaifu anaweza kukutumia kwa ajili ya kazi yake. Hata ukiwa mdhaifu, watu wanakuona ukiwa mdhaifu, wengine wanasema oh, fulani hawezi kitu, fulani hakuna chochote anachokiweza. Mungu anaweza kukuinua ili ukaweze kuaibisha wao wanajiita wana nguvu. Kwa hivyo naomba ujiulize, mimi Mungu, wito wangu wa kufanya kazi ya Mungu aliniitia wito wa aina gani?
Alinichagua mimi nikiwa mdhaifu ili wale walio na nguvu wakaweze kuaibika, ama alinichagua mimi nikiwa mdhaifu ili walio na nguvu wajue ya kwamba Mungu huwa anaweza kataa kutumia walio na nguvu, lakini anaweza kuwatumia walio wadhaifu kwa ajili ya huduma yake. Na ndio Mtume Paulo alisema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Yaani si wengi walio na hekima ya kimasomo, si wengi walio na hekima ya kimwilini, si wengi walio na hekima ya kimwanadamu ambao Mungu aliwaita. Si wengi wenye nguvu, yaani si wengi wenye wana nguvu. Na akasema si wengi wenye cheo pia. Si wengi wenye cheo Mungu aliowaita kwa ajili ya kazi yake. Lakini mwisho amesema ya kwamba bali Mungu alichagua mambo yaliyo madhaifu, mambo yaliyo yanakaa kama kiupumbavu kwa mwanadamu yaweze kumwakilisha Mungu. Mimi huwa najiuliza swali. Mungu aliniita na akaniteua ili niweze kumwakilisha. Mungu aliniita na akaniteua ili niweze kumwabudu katika kanisa nililo ndani yake. Na kuna wengi wameitwa na Mungu lakini wamekaa pale tu wanasubiri. Ni ombi langu, usijione wewe si kitu. Unaweza kuwa wewe si kitu mbele za watu, lakini wewe ni kitu cha maana sana mbele za Mwenyezi Mungu. Unaweza onekana na watu wa familia wakuone wewe si wa maana, lakini Mungu anakuona tofauti. Jitie nguvu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Jitie nguvu. Simama, sema nitayaweza. Simama, sema hata kama sina chochote kile, Mungu nipe nguvu, nisimame kwa ajili yako. Nisimame katika mwanya. Wa familia waseme, ah, tulikuwa tunafikiria hawezi, kumbe ameweza. Utayaweza ukiwa ndani yake atuwezeshaye ambaye ni Mungu. Kwa hivyo ni ombi langu na sikitiko langu, wale ambao tunajiona tukiwa wadhaifu, wanyonge, tujitie nguvu na kusimama. Unakumbuka yule mwanamke aliyetoa kilichokuwa ndani yake, alichokuwa nacho, ijapokuwa watu waliona ni kitu ambacho si cha maana sana, lakini Yesu alisema nini? Alisema ya kwamba huyo alitoa kutoka kwa moyo na alitoa alicho nacho, na alionekana akiwa mdhaifu. Huo ni mfano mwema kwetu. Tujitie nguvu wapendwa, na tujue ya kwamba Mungu atatutumia kwa udhaifu wetu. Walio na nguvu waone ya kwamba na ni kweli Mungu ameita watumishi wake. Mungu ametuita katika huduma yake. Chini Mungu akatutie nguvu hata tukiwa wadhaifu, tukapate nguvu na kuendelea na mbele. Mungu alibariki neno lake. Amen. Acha tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, manake neno lako takatifu limezungumza na mpendwa mtazamaji wa Undugu TV siku ya leo. Kuna wengi wamo pale chini, wamo kiwango cha chini sana. Wakiamka wanasema ya kwamba mimi si kitu. Hata nikienda kanisani nitoe nilicho nacho, naonekana nikiwa mdhaifu zaidi. Naomba Mungu akajitie nguvu. Ajue ya kwamba umesema ya kwamba kupitia kwa mtume Paulo alisema ulichagua hao walio wadhaifu kwa ajili ya huduma yako. Maana katika udhaifu wako Mungu utaonekana ndani yao kwa sababu utawainua. Baba, fuatilia neno lako likaweze kuwa la manufaa katika maisha ya wengi, likasaidia na hata wengi zaidi. Sifa na utukufu zikawe ni zako. Fuatilia neno lako likatusaidie na likatujenge kiroho. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Kuchaguliwa na Mungu ili kuweza na kumwakilisha. Hakika ni kupitia neno la Mwenyezi Mungu tumeweza na kujua kwamba wakati mwingine Mungu anakuwa ni wa kustaajabisha sana. Anachagua na anakuja anawaita wale ambao wanaonekana ni wadhaifu, wale ambao wako na hekima. Hatusemi kwamba wale ambao wameweza na kuitwa hawana hekima, hapana. Lakini kuna wengi ambao wako na hekima tu ya ulimwengu, wanafika mahali wanaona kwamba Yani ni kama wao ndo wao, hakuna mtu mwingine hapa kando. Yani wamepumbazwa, wamejazwa na hekima ya ulimwengu. Na hakika neno la Mwenyezi Mungu tuambia kwamba hekima ya ulimwengu kwake ni uvumbavu. Hekima yuko mbinguni kwa wale ambao wanajiona ndio wako na hekima huu ulimwengu ambao uliweza na kumkataa kabisa, ndio uvumbavu kwao. Na Mwenyezi Mungu ameweza na kuita hao ambao wanaonekana ni wavumbavu, wanaonekana wajielewi, wanaonekana hawa ni kama wamepitwa na wakati. Yaani hao anawachagua wakaweza na kumwakilisha ili akaweze, yani akaweze au wenye wanaonekana ni wenye udhaifu, ni wanyonge, akaweza na kuwaibisha wale ambao wanajiona wako na hekima. So mpenzi mtazamaji ambaye uliweza na kuokoka, unawakilisha Mwenyezi Mungu pale kazi yake, unamfanyia kazi, haijalishi ni kupitia wapi. Wito ni kupitia kwa njia nyingi. Kuna yule ambaye ameitwa kuwa mwimbaji, kuna yule ambaye ameitwa kuwa pasta, kuna yule ambaye ameitwa kuwa kiongozi pale kanisani, hata kama ni mwalimu wa Sunday school. Kuna wewe ambaye umeitwa, umekuwa tu ni mwamini ambaye ameaminika kabisa. Uko pale kanisani unamtumikia Mwenyezi Mungu hata kama ni kufangia pale. Kuna wale ambao wako pale kando, hao wanajiona wenye hekima, wanakuona wewe ni mvumbavu, lakini wewe ni mvumbavu ukijua kile ambacho unakifanya. Mwenyezi Mungu atazidi na kukuongezea nguvu, atazidi na kusimama pamoja nawe ili akaweze na kuaibisha wale ambao wanajiona wako na hekima. Hivyo basi tusimame imara Wakristo wote na tuone kwamba hata kama ulimwengu utatudharau, utatuona namna gani, Mwenyezi Mungu anatuona vingine. Mwenyezi Mungu anatuona wenye hekima. Maana hapa katika ulimwengu unaweza kuonekana wewe ni mvumbavu, lakini kwa Mwenyezi Mungu juu mbinguni wewe ni mwenye hekima. Tuzidi kumtumikia, tuzidi kusimama imara, na Mwenyezi Mungu ataweza na kututumia sana ili akaweze na kuwaibisha wale ambao wanajiona ndio wenye hekima. Ni asubuhi ambapo kuna dada zetu, ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Kwako mtazamaji wangu mwingine, mahali popote pale utashinda, Mungu awe pamoja nawe na azidi kukutumia. Bye bye.